Sayyid Bakara limalala melalame.
باسم النبي لهم سرمدا.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje? Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji mpendelevu ya channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Na tumai pale ulipo utakuwa salama, na kama unavyoniangalia mbele ya runinga yako kupitia simu yako, leo siko mwenyewe katika maeneo haya, niko pamoja na shekhe ambaye yuko maarufu katika mji wetu huu wa Bukavu, na hapa niko mbele ya Masjidi Ngamia. Ila kabla sija kutambulisha kitu tunachokwenda kukifanya au kuzungumzia katika siku ya leo, nikuombe kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho, na nimtambulishe shekhe ambaye tuko naye hapa ili upate kumfahamu na tukufahamishe nini kinatuleta katika maeneo haya. Naam Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya saizi?
Alhamdulillah ala kulli hali.
Karibu katika channel yetu hii ya DUG TV1.
Naam, tunakaribia kabisa.
Na ulimwengu natumai kwamba wanatufuata kwa faida, na baadhi watu wa Bukavu wanakufahamu, lakini walioko nje pengine watakuwa ni wachache wanaokufahamu. Tulitaka ujitambulishe, wewe ni nani?
Mimi jina maarufu naitwa Sheikh Abdulaziz, msimamizi wa Jumuiya Zawiyatul Qadiria. Na hiyo nimeipewa na kiongozi mkuu wetu Said Osman, mlezi al-Qadiria, ambaye anatuangalia ulimwengu mzima kwenye masufi wa Al-Habib Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadiri radhiyallahu anhu.
Na mashallah, na hapa tupo mbele ya msikiti, tulikuwa tunatamani tujue msikiti unaitwa msikiti gani huu?
Huu msikiti unaitwa Msikiti Ngamia.
Kwa nini mmependelea jina la mnyama ngamia mkaita msikiti huu Masjid Ngamia?
Tulipenda kuita Masjid Ngamia kwa sababu wakati tumemaliza kuujenga tulinogire msikiti huu na ngamia, na ngamia ni nyama tukufu, mtume alipanda kutoka Maka hadi Madina. Tukapendekeza kupatia hii msikiti Masjid Ngamia kufu.
Naam, inshallah. Na kwa vile mlivyopendelea kuita Masjid Ngamia kwa kuwa ngamia ni nyama tukufu, ila mbalimbali na hayo tuna leo kuna seremoni kubwa, sherehe kubwa. Sijui ni sherehe ya nini leo ambayo mnaifanya katika tariki ya leo.
Hii sherehe ya leo ni sherehe ya kumwazimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuweza kumtakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni amri tulipewa na Mungu tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh, hili jambo katika mji wetu wa Bukavu, maana tu mimi ni kama vile mtangazaji, lakini katika manhaji Salafi Saleh nikiwa na wewe, ambalo kwangu mimi sione kuwa kero kukaa na wewe, lakini nimekuja kama mpasha habari na mashekhe wengi wanaradu hili jambo kwamba mnafanya jambo la bid'a. Hili jambo sijui unalipokea namna gani?
Na jambo hili sio la bida, isipokuwa tu mafuhumu ya wa mashehe wengi ma Waislamu wengi hawajalitambua, lakini jambo hili la Maulid Nabawia ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu katuamrisha, na Waislamu wote binafsi hawawezi wakamswalia mtume au wakakusanyika hivi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio alituamrisha katika surati ya Ahzab, akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasalimu tasliman, enyi mlio amini tunawapatia amri. Kwanza jambo hili Mungu mwenyewe ndio kalianza, kaanza inna laha, herufu tahkiki, inna laha, hakika mimi, Na malaika zangu tunamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema na amani. Kisha Mungu akapana filul amri kwa waaminifu, ya ayyuhalladhina amanu salu alaihi wasalimu tasliman, enyi mulio amini salieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kwa amani, kutokana na amri ya aya hii inatulazimisha sisi tukusanyike kwa kumtakia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema na amani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni amri Mungu alitupa.
Naam, kwa hiyo nadhani aya hii Waislamu wengi huwa wanaifahamu vizuri, na tatizo mashekhe wanatuambia kwenye manhaji yetu, wanatuambia kwamba aya haina dukuduku, aya iko vizuri, lakini wanachoangalia ni ile sherehe inayofanyika. Kwa kuwa amri ilipotolewa wanasema kwamba je, mtume na masahaba waliwahi kuikaa kama mnavyokaa leo au? Na la pili, nimesikia shekhe wetu Abu Rahma anatuambia kuwa kuna maswali ambayo alikuwa anauliza watu wa maulidi. Anasema katika maswali ni kusema kwamba wanaofanya maulidi, je, wao kwenye toa au wako kwenye maasi? Ikiwa watakuwa kwenye toa, maana watakuwa na silsila kutoka kwa maswahaba au kutoka kwa bwana mtume. Na ikiwa wataenda kinyume na maswahaba na bwana mtume, watakuwa wako kwenye maasi. Sijui unasemaje kuhusiana na kauli ya shekhe wetu Abu Rahma?
Sheikh Abu Rahma anaweza kuwa naye vile vile hakuelewa hii aya vizuri, au tumeweza kutaja hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, hususan Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia yadulahu ma'al jamaa, haika msaada wa Mwenyezi Mungu iko pamoja na jamaa, pamoja na kundi. Basi tunapokusanyika kwa kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uende miongoni mwetu, kwa sababu hapa duniani kuna mawali wa Mungu, na Mungu anasema ndani ya mawali kuna wale ambao hawana huzuni, hawana hofu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile anasema ala in awliya ala la khawfu alaihim wala hum yahzanun. Sasa wakati tuliko miongoni ya kukusanyika, mnaweza kuwa miongoni wacha Mungu miongoni mwetu. Baada ya kuitikia amina, labda kuna mzee, kuna kijana ambaye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zetu sisi wote zikakubalika kwa sababu ya ule mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa maana huwa tunakusanyika tutizame, labda miongoni mwetu kuna mcha Mungu, dua yetu inaweza kukubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ule mcha Mungu iko miongoni mwetu. Ya dulahu mal jamaa.
Na nadhani mtazamaji wangu unatufuata 100 juu ya 100, na nikuombe comment yako, maana mimi mtangazaji sikuja kwenye mnakasha, lakini nataka nikufikishieni habari yetu ambayo iko katika mji wa Bukavu kutoka katika Masjid Ngamia pamoja na Sheikh wetu Abdul Aziz anayefahamika katika mji huu wa Bukavu kama Mlezi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, ikiwa labda utakuwa na taharuki ya tashawishi fulani au bado hujasikia majibu anayoyatoa, unaweza ukatokea kwenye komenti na tukapata namna gani ya kuweza kuelewesha zaidi. Lakini kuna jambo limoja Sheikh wangu, ili nikuache tuingie kwenye harakati, maana naona muda unatuacha na lazima tuoneshe matokeo mazima namna gani maulidi hapa inaendeshwa. Kuna jambo limoja umelizungumzia kwamba maulidi mnafanya juu ya kumfanyia kumwombea maghfira bwana Mtume. Na kwenye Qur'ani tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Muhammad kuwa ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Sio maghfira mnamuombea ni ya nini?
Naam, kwanza swala yenyewe tunaosali sisi hapa, sisi haisaidie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam chochote, isipokuwa sisi ndio inasaidia. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man swali alayya mara wahida sallallahu swali biha ashara wa man swali ashara sallallahu swali mia wa man swali mia fajaat yaumul qiyama manura. Mtume anasema hivi, ya tunapokusanyika hivi sisi ndio tunapata fadhila zaidi, kwa sababu Mtume ametuambia atakayenisalia limoja Mwenyezi Mungu anamsalia mara 10, na atakayenisalia mara 10 Mungu anamsalia mara 100, na atakayenisalia mara 100 fajaat yaumul qiyama nura, siku ya kiyama atafufuliwa na nuru katika uso wake. Ndio kwa maana huwa tunakusanyika kutokana na kauli ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayenisalia limoja Mungu atamsalia mara 10, atakayenisalia mara 10 Mungu atamsalia mara 100, atakayenisalia mara 100 siku ya kiyama anaondoka kaburini mwake na nuru. Hii ndio inatubidi kutokana na kauli ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukusanyike kwa kumsalia. Sala hizi zinatusaidia sisi kwa kumsalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mtazamaji, nadhani tutakuwa tumefika mwisho ya ukomo wetu katika kipengele hiki cha mwanzo ambacho ilikuwa ni kuhojiana na shekhe kulingana na kujua Hili linalofanyika katika siku ya leo ni linaitwa nini? Na tunaona kwamba ni Maulidi Nabawia ambao mashehe wameipanga katika manhaji ya Kisufi, na hapa nimekuambia tuko katika Masjidi Ngamia na shekhe wetu tuko naye, ila nimwombe shekhe kwa neno la mwisho la kutuambia ili tuingie ndani tuone harakati zinazofanywa na kuwapa nafasi watazamaji wetu namna ya kukomenti, maana watasema katika kile ambacho utakuwa umekijibu. Kama umejibu kinyume wataongea na utawasikia shekhe wangu.
Na kwa kweli nilikuwa naomba ingine kufahamisha Waislamu wote kwa jumla jambo hili wewe wanalifanya hapa Bukavu kwa sababu gani? Kutokana na hadithi aliyopokea Saidina Ali karamallahu waja, imamu anasema hivi, siku moja alimsikia mtume anasema, atarifu bakhili, je, mnamjua bakhili? Maswahaba wakazania bakhili ni yule mtu ambaye hana ana pesa lakini hataki kutoa. Saidina Ali akasema, nilimsikia mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusali alayya. Bakhili ni yule ambaye anasikia kwenye jina langu linatajwa, kama vile Waislamu wako wanasema sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atakayenyamaza kimya bila kunitakia rehema haiko pamoja na mimi. Huu ndio bahili. Kwa hivi hii hadithi inatuambia hivi ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhukirtu indahu wa lam yusali alayya, yule atakayesikia jina langu linatajwa bila kunitakia rehema, huu ni bakhili mkubwa sana, falaisa mini, hautakuwa naye mpaka siku ya kiyama. Ndio kwa maana sisi tunapenda sana kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tutoke katika hiyo ubahili.
Naam, shukrani. Nadhani tutakuwa tumefaidika na hili ambalo shekhe wetu ametupatia katika siku ya leo, kutokufanya ubakhili kwa kumswalia Bwana Mtume, na ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tumswalie Bwana Mtume, na lazima kila Muislamu azingatie hilo. Na hapa tunaingia ndani moja kwa moja ili tuone matokeo mazima ambayo yanafanywa katika sikukuu hii ya Maulidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.